Sina siku nyingi za kuiacha dunia.
Chanjo ni maisha.
Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London nchini Uingereza na baadaye kurejea nchini ambapo aliendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi leo umauti ulipomfika. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia kesho. Hayati Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London nchini Uingereza na baadaye kurejea nchini ambapo aliendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi leo umauti ulipomfika. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia kesho.
Sina siku nyingi za kuiacha dunia. Sitaki niende huko nakokwenda na aibu nyuma yangu. Maisha mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hao watakaosimuliwa. Hilo ndilo niliomba. Niwe ni hadithi nzuri kwa wale ambao watasimuliwa habari yangu. Nataka na scout nayo iwe ni movement nzuri kwa wale watakaosimuliwa habari yenu.